Kwamba tumeweka mkazo zaidi kwenye mashindano ya FA.
Sawa. Lakini pia unaweza ukatuambia neno kwa John Raphael Bocco siku leo ameweza kutupia magoli mawili tofauti kabisa na performance yake ambayo watu wameweza kuizoea katika ligi NBC. Pengine kama mwenyekiti unaweza ukadokeza kidogo performance yake hii kwa mchezaji, pengine inaweza ikawa endelevu katika FA lakini pia hata katika ligi kuu.
Ni vigumu kutabiri, lakini John Bocco ni mchezaji ambaye amekuwa na nafasi nzuri akiichezea Simba kwa kipindi cha misimu yote mitano na tunaamini ataendelea kuwa vizuri hivyo, lakini ni kawaida binadamu. Ni kabisa kwamba ni jambo ambalo yeye mwenyewe anajituma, na siamini kabisa kama mchezaji anaweza akaamua kwa makusudi akaanda perform ndani ya kiwanja baada ya kuaminiwa na benchi la ufundi.
Mmefunga goli 7 leo kwa 0. Huu utakuwa ni mwendelezo katika michuano hii ya FA pengine au katika michuano mingine au katika mtakapokutana na timu nyingine, magoli yatakuwa kama haya ama zaidi ya haya ile ambayo tumeyashuhudia.
Simba ni timu ambayo imejiandaa kushiriki mashindano na kucheza vizuri. Tumepata goli 7 leo, tulitamani ziwe 17. Zimepatikana 7. Lakini kama nilivyokuambia, katika mchezo mnapokuwa na nafasi, mmetengeneza nafasi nyingi, lazima mkose nyingi. Kwa hiyo tumekosa nyingi. Mwendelezo ni mzuri, timu itaendelea kuperform na tunaendelea kujipanga kwa ajili ya mashindano mengine yote.
Mwenyekiti, mechi 2 goli 10, inatafsiri nini hii na mwendelezo ukoje?
Inatafsiri kwamba unapokutana na Simba ukae vizuri, kwa sababu inategemea Simba unakutana naye wakati gani.
Labda ni salamu pia kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa ambao mnasafiri.
Timu itasafiri na tunategemea kwenda kucheza mechi 2 na tutarudi tena hapa tutacheza mechi 2 kabla ya kwenda kumaliza mechi nyingine. Timu itacheza vizuri kulingana na maelekezo ya benchi la ufundi, na sisi viongozi tunaendelea kuwasihi wanachama, wapenzi na washabiki wetu waendelee kuiunga mkono timu yao. Timu yetu nzuri na itaendelea kufanya vizuri baada ya kuungwa mkono na wao.